Majina naitwa Mwalimu Tebe Mashine Tebe, ni katibu wa wilaya Chama cha Walimu Mtwara Manispaa Mikindani. Kwanza nikushukuru ndugu yangu kutoka Mtwara Online TV ili kwa sababu ya kuja ili tuweze kuweka sawa baadhi ya mambo. Watu wengi sana wamekuja na wengine wananipigia simu kuulizia juu ya swala la kauli aliyotoa mstahiki meya wetu wa Manispaa ya Mtwara Mikindani juu ya kumfukuza kazi au baraza la madiwani kumfukuza kazi mwalimu wa shule ya ufundi ya Mtwara au Mtwara Technical School. Naomba kuwaeleza wadau wote wa elimu na wanaojishughulisha na masuala ya walimu kuwa baraza la madiwani kwanza kimsingi na kisheria halina mamlaka ya kumfukuza kazi mwalimu, bali sisi walimu kipo chombo maalum ambacho kinashughulika na sisi katika suala la ajira, nidhamu na adhabu ambayo iko ndani ya masuala ya nidhamu. Chombo hiki tunaita Tume ya Utumishi wa Walimu. Mwalimu anapokosea, zipo ngazi mbalimbali ya Tume ya Utumishi wa Walimu au mamlaka mbalimbali zinazoshughulika na mwalimu. Mamlaka ya kwanza kabisa ni mwalimu wake mkuu au mkuu wa shule au mkuu wa chuo kwa vyuo vya maendeleo ya jamii na vyuo vya ualimu kwa maana ya vyuo vya kati. Mamlaka hii ikishindwa inatoa taarifa kwa mamlaka ya pili ambayo ni Tume ya Utumishi wa Walimu ya wilaya. Wanafanya taratibu za uchunguzi dhidi ya hilo shitaka. Kisha mwalimu anapewa nafasi ya kujitetea mbele ya tume au wahusika wanatumwa kwa muhusika, kwa maana kwa mwalimu au kwa mkufunzi, ili kupata utetezi au maelezo yake. Kisha majadiliano yanakwenda kufanyika. Mwalimu mwenyewe atashiriki au mwakilishi wake, tukiwa sisi chama cha wafanyakazi ambao ni chama cha walimu. Sasa baada ya pale mwalimu ndipo hukumu inatoka, aidha kusamehewa kwa maana ameshinda au kukutwa na hatia na kuweza kupewa adhabu. Lakini sio mamlaka ya mwisho. Mamlaka pale pia mwalimu kama anakutwa na adhabu anaweza kukata rufaa kwa ngazi itakayofuata, ni Tume ya Utumishi wa Walimu makao makuu. Nayo vile vile itafanya kama katika hatua za mamlaka ya wilaya. Baada ya hapo mwalimu pia kama hajalizika na maamuzi hayo anakata rufaa kwa rais. Hii ndiyo ngazi ya mwisho ya Tume ya Utumishi wa Walimu. Sasa kwa maana ya baraza la madiwani halina mamlaka ya kumfukuza mwalimu. Lakini nzuri zaidi au mbaya zaidi, imetuchafua sisi taswira ya walimu, kwa sababu waliofukuzwa kazi sio mwalimu. Shule ya Mtwara Ufundi ina watumishi na taasisi nyingine zina watumishi ambao wapo walimu, wapo watumishi wengine wasiokuwa walimu, wapo wapishi, wapo wapiga chapa kwa maana ya masekretari, wapo wahudumu wa maabara, lab technician. Kwa hiyo si kila mtumishi anayefanya kazi katika hizi shule basi anakuwa ni mwalimu. Aliyefukuzwa kazi ni mtu wa ufundi, ni injinia kwa ajili ile shule ni ya ufundi. Wapo watu pale wanaelekeza wanafunzi masuala mbalimbali ya ufundi, ufundi mechanics, ufundi ni carpenter na ufundi mwingine washi na ufundi mwingine mbalimbali. Kwa hiyo aliyefukuzwa kazi si mwalimu, bali ni injinia wa masuala ya ufundi wa wanafunzi pale. Kwa hiyo huyu anaelekeza wanafunzi masuala mbalimbali ya ufundi, si mwalimu. Mwalimu ni mtu ambaye amepitia vyuo vya ualimu, amefundishwa ualimu, ameajiriwa, amesajiliwa na Tume ya Utumishi wa Walimu, akapewa tunaita TSC namba. Huyu ndiye mwalimu. Kwa hiyo naomba umma ufahamu kwamba aliyefukuzwa kazi ni mwajiriwa wa Manispaa ya Mtwara Mikindani kama mwelekezaji au injinia wa wanafunzi ya masomo ya ufundi pale shule ya ufundi Mtwara na si mwalimu.